فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Hujambo mtazamaji wa Fadhakkir TV na karibu katika kipindi chako kizuri kabisa cha Tano za Mtandaoni, na studioni hapa leo kama kawaida yangu nitakuwa na mwenzangu ambaye tukichanganua na kuchanganua kwa uzuri zaidi kwa undani habari hizi za matukio ya hapa na pale, naye si mwingine bali ni Omar Shehoza. Ungana nami kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Jina langu ni Hamisi Saidi Kabuma, bila kusahau nyuma ya kamera ndugu yetu pale Adinani Mchaga. Karibu sana. Naam, ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hatimaye kwa mara nyingine tena leo Tano za Mtandaoni tumekutana kwa kishindo kabisa.
Alhabibi Kabuma, naona mambo mazuri, si una wake wawili.
Ndugu yangu bwana, bado inshallah naona ile dua unaniombea, basi tupo katika harakati za kuongeza inshallah.
Ndio. Amin inshallah.
Basi jitahidi na wewe walau walau mwaka huu tusikie chochote kitu basi shekhe.
Tayib.
Tayeb bwana, bwana duniani bwana, huko katika matukio yetu ya hapa na pale, kwa sababu kila siku zinazo kwa Mungu bwana hapakosi la kuzungumzwa na hapakosi la kutokea matukio ya hapa na pale.
Ndio. Ndio.
Bwana, katika tano za leo bwana, kuna huu ujumbe hapa unasema serikali ya Tanzania imetoa onyo kali kwa wanaofanya udukuzi wa akaunti za mitandao ya kijamii za kiserikali. Serikali imetoa onyo kali kwa wale watu wenye tabia za kudukuadukua mitandao ya kijamii za serikali.
Mitandao ya kijamii,
Na tukiangalia hili jambo mara nyingi sana limeshika hatamu kweli kweli.
na sio kote tu, yani kwa watu wote. Imekuwa si mitandao ya kijamii ya serikali peke yake, na ya watu wote.
Ewa, ni sahihi kabisa. Na tukiangalia pia katika mitandao ya kijamii hasa kama vile ya Facebook, kuna utaratibu kama utakuta kuna picha mtu anashare foto ambazo za ajabu ajabu za porn, zile foto za utupu anaziita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakuta mtu anaposti, alafu akisha posti anashare katika akaunti za watu wengine.
Akaunti za watu
Na ukija kufuatilia unakuta kwamba ili tukio kwamba huyu mtu akaunti yake ilidukuliwa. Sidhani kama mtu ana mwenye akili timamu hasa akaposti mambo kama hayo.
anaweza kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo udukuzi sio serikalini tu peke yake, bali udukuzi pia upo mpaka katika akaunti za watu za kijamii hapa na pale.
Ndio. Watu wa kawaida.
Aidha, taarifa hii ina kidogo inafanana na taarifa ambayo alizungumzia Dr.
Ndio.
Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, inafanania sawa na kile ambacho alichosema kwamba watumishi mnaovujisha siri mmekosa uzalendo.
Ndio.
Kwa maana watumishi wa kiserikali wanaovujisha siri za kiserikali wamekosa uzalendo wa nchi yao.
Ndio.
Na hii taarifa ambayo inasema Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Tume ya Maadili kuendelea kusimamia maadili kwa watumishi wa umma, akisema kuna baadhi ya watumishi wamekosa uzalendo na maadili hadi kufikia hatua ya kupiga picha siri za nchi kwenye mafaili na kuzivujisha.
Ndio.
Kwa hiyo tukiangalia kwamba serikali inavyotoa onyo katika udukuzi mitandao ya kijamii, hii chanzo chake tukija kuangalia, kumbe serikalini kwenyewe kule kule kuna watumishi wa serikali ambao wanavujisha siri na wanapelekea mpaka zile siri za nchi pia kudukuliwa.
Ndio. Wanavujisha za nchi.
Hii ndugu yangu, taarifa hizi kwa kweli inaleta picha gani katika nchi yetu?
Hii ni hatari sana, kwa sababu tunapoelekea huko paka siri za nchi zinatoka, inaonyesha tayari watu wapo tayari kuuza uzalendo wao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kama mtu anafikia hatua ya kutoa siri, hata yeye mwenyewe anaweza akajiuza kwanza.
Sahihi kabisa.
Ehe,
Kwa sababu yeye yupo katika nchi hiyo hiyo pia.
ipo katika nchi hiyo hiyo hiyo, kwa sababu tunaona katika nchi jirani zile ambazo hazina uhuru, watu hawana uhuru, kuna mavita, tunaona wanapopata tabu, na unakuta matokeo yake ni haya haya ambayo yametokea, watu kutoa baadhi ya siri.
Sahihi sahihi. Sawa sawa.
La kuangalia lingine katika mitandao ya kijamii, hawa wizi wa mitandao, kuna mfumo sasa hivi ambao wanatumia.
Unakuta unatumia labda kuna wanaita pesa za UNICEF.
Mm.
Anakuambia bwana jiunge, kuna hizi pesa za UNICEF, ukiingia hapa, ingia katika linki hii, utakuwa unajiorodhesha na utapata pesa hapo hapo.
Mm. Sawa sawa.
Na wanajua kutokana na hali ya uchumi ilivyo, mtu pesa za bure moja kwa moja anafanyaje?
Wengi wana hali ngumu. Mm. Sawa sawa.
Anaingia. Alafu sasa kama mimi nimeona ndugu yangu Kabuma akaunti yako imedukuliwa, sijui, unakuja unanitumia messenger kule, mimi bana nimekutumia rafiki yangu hiyo, na wewe upate pesa, nisipate peke yangu, si nitakuamini?
Mm. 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 Ni kabisa kabisa.
Kumbe wewe mwenyewe tayari umefanyaje?
Ishadukuliwa akaunti.
Imeshadukuliwa akaunti yako. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya serikali iweze kutazama zaidi katika hii.
Na Tayib, tayib. Na kingine pia, unajua bwana, mwanadamu namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba, mwanadamu ni kiumbe cha kutafakari.
Ndio.
Na ndio maana Qur'ani inasema inna hadainahu sabila, hakika mwanadamu tumemchagulia au tumemwongozea njia, imma shakiran wa imma kafura, imma shukuru au akufuru.
Ndio. Sabila. Ndio. Kila wa ima kafu. Taib. Akufuru.
Kwa maana mwanadamu ni kiumbe ambacho kimepewa akili ya kutafakari. Kwa mfano, mtu anaweza akajiuliza, hivi nani aliyesababisha leo ukichukua mbegu ukiweka katika ardhi ukimwagilia maji inachipua? Nani anayefanya yote haya? Leo nani anayefanya kwamba mwanadamu kwa mwanadamu akikutana anapatikana kiumbe? Leo nani anayefanya kwamba unakula chakula alafu unatoa vitu? Kwa hiyo hivi vitu vyote vinatokana na mtu ambaye kutafakari katika kichwa chake.
Kutafakari. Taib.
Imagine katika upeo tu wa kawaida, mtu anaanzaje licha ya utapeli, kutapeliwa watu, mtu unakubali vipi kuingia kwenye mfumo ambao anakwambia kuna pesa za bure?
Za bure.
Eh bwana, kuna pesa za bure.
Za bure.
Hivi hata wewe akili yako haikupi? Nimekaa na ndugu yangu Omari miaka chungu mzima katika mtandao, ima Instagram, Facebook, Twitter, sijui TikTok na sehemu nyingineyo, hajawahi kunitumia message ya bure kama hii, wakati pengine jana mtoka kuonana naye au kuonana naye dakika 0 tu.
Ndio.
Leo ananiambia kuna pesa za bure, ingia hivi, fanya hivi, itatokea hiki na hiki. Okay, sawa, amekutumia huo ujumbe, basi hebu mpigie simu basi.
Muulize bana, hizi pesa kweli?
Bwana ndugu yangu, kweli bwana, ili jambo limetokea vipi? Au unakuta muda mwingine katika Facebook kule, mara nyingi wanaotapeliwa wengi ni Facebook. Unakuta rafiki yako tu wa Facebook ambaye kidogo ukiposti ana like, ana comment, pengine hamjawahi kuwa hata na mazoea ya kusalimiana mtandaoni, lakini anakutumia linki kama hiyo, anakuambia pesa za bure, ingia humu utapata pesa za bure.
Ndio. Utapata pesa za bure.
Lazima mtu binadamu awe na akili ya kutafakari. Hakuna kitu cha bure zama hizi. Kama ingekuwa ni pesa za bure, basi benki zingeita watu, njooni mchukue pesa. Sawa eh?
Wenye shida waje.
Ehe, wenye shida waje, lakini kwa kweli wewe unaingia kwenye linki uchukua pesa za bure, huna akaunti, pengine hujafungua akaunti ya benki yoyote, hujafungua wala huna ile akaunti ya kusema kwamba zihamishwe hizo hela zitolewe huko ziwekwe katika akaunti hii, huna.
Yoyote. Una.
Kwa hiyo binadamu na sisi pia napo tujitafakari katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo na sisi bado tunawaambia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba tuko pamoja na nyinyi katika swala hili la kusaidia kulifikisha onyo mnaolitoa kwa wale wenye tabia za kudukua akaunti za serikali na za kijamii kwa ujumla. Mimi naombea adhabu kali sana itolewe, tupo pamoja na serikali hii.
Tayeb.
Hatua taarifa ya pili bwana, inasema wanafunzi kadhaa wa chuo kikuu cha sayansi Mbeya wamenusurika kifo baada ya bweni lao kuungua kwa moto uliosababishwa na mwenzao wakati akichemsha maji ya kuoga kwa kutumia kifaa cha umeme almaarufu kama hita.
Ndio. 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 Hita.
Wanafunzi wa chuo cha sayansi jijini Mbeya wamenusurika kufa kwa kifo cha kujisababishia wenyewe kwa mwanafunzi mwenzao kuchemsha maji kwa kutumia kifaa cha hita.
Mbeya.
Tuchukulie kwamba hii taarifa imebeba uzito wa kiasi gani?
Ni taarifa ambayo kwanza inahuzunisha, lakini pia tunapata mafunzo juu ya wanafunzi hawa wana haja kubwa ya kuweza kuelimishwa namna ya kutumia hivi vifaa, hasa hasa wanapokuwa wengi.
Ndio. Sahihi kabisa. Vifaa vya umeme.
Unajua, unakuta wapo mabweni, bwana Kabuma vipi, labda tunapiga story mbili tatu, pasi kaiweka pembeni, kawasha pale, kashajisahau, wanapiga story zao huku kifaa kina hiti kina hiti kina hiti, mwisho wa siku Maana kuna maafa makubwa tumeziona shule mbalimbali zikiungua na zikileta madhara makubwa sana.
Ndio, sawa sawa. Kina hiti, kinapata moto kweli kweli. Mm.
Kwa kuna haja kubwa walimu waweze kuwaelimisha, kwa sababu mtoto kuadapti mazingira, unakuta huyu ni mgeni pia, kuadapti mazingira na ule uchangamfu na nini.
Mm. Mm. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo kuna haja kubwa ya walimu kuweza kuwafundisha na pia kuwa na msimamizi, kwa sababu lazima kuwa na msimamizi katika mabweni mengi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kuwa na wasimamizi wanasimamia wanavyopiga pasi na nini, wasiwaache tu watoto.
Mm. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuliangalia hilo.
Mm. Ni sahihi kwa sababu tukisema wakatazwe sasa hivi natakiwa tuishi kwa kufuata utandawazi jinsi unavyokwenda, na ukiangalia katika mji wa Mbeya ni miongoni mwa miji ambayo Tanzania inaongoza sana kwa baridi kali sana.
Ndio baridi kwanza
Inaongoza sana kwa baridi kali. Kwa hiyo kikubwa wale matroni wale wanaosimamia mashule na wale wasimamizi wawe makini sana katika kuwasimamia, maana sio katika mkoa wa Mbeya tu, tunazungumzia kwa wote wenye shule za mabweni.
hasa
Taib. Taarifa ya tatu bwana inasema waziri wa maliasili na utalii Balozi Dr. Pindi Chana amesema mapato yanatokanayo na shughuli za utalii yameongezeka nchini kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.3 mwaka 2021 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 3.9 kwa mwaka wa 2024, sawa na ongezeko la asilimia 200 kwa watalii wa kimataifa. Bwana, pato la taifa linazidi kuongezeka katika upande wa utalii na katika nchi zetu hizi za hususan za Kiafrika, Mwenyezi Mungu ametujalia sana rasilimali nyingi za kiasili, tofauti na wenzetu ambao misitu yao wanaitengeneza, misitu wanatengeneza, utakuta ndani ya mwaka tu miti ishanawiri vizuri au ndani ya miezi kadhaa, ila sisi tuna rasilimali nyingi sana za kiasili.
limeongezeka. Mashallah, mashallah. Ndio,
Kwa hiyo Tanzania tumebarikiwa asili nyingi sana za kitalii, tukiangalia katika upande wa mabonde, mito, maziwa, mbuga za wanyama na mfano wake.
ndio. Wanyama,
Kwa hiyo pato la taifa limeongezeka kutoka asilimia 1 mpaka asilimia nyingine, kwa maana kwa mapato ya kila mwaka kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni bilioni 1.3 kwa dola za Kimarekani, lakini kwa mwaka 2020 ngapi hapo 2024 pato la taifa limeongezeka kutoka dola bilioni 3.9 kwa mwaka.
ndio. Limeongezeka. Ni bwana,
Hii ni taarifa njema sana kwa Watanzania.
ni taarifa ambayo yenye kufurahisha na pia serikali ya Dr.
Sawa sawa.
Samia Suluhu Hassan, mama huyu anaupiga mwingi, anaupiga mwingi kwelikweli.
Tayib. Sawa sawa.
Kama ukiangalia sasa hivi wameongeza nguvu sana katika utalii.
Mm. Mm.
Zamani ilikuwa mtu wa Kenya ama mtu ipo nchi nyingine akisikia ukimwambia bwana mimi nipo kwenye mlima Kilimanjaro, atakwambia ah, mlima Kilimanjaro upo Kenya.
Mm. Nchi nyingine huko. Mm. Mm. Ni sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo imekuwa watu wanajua Kilimanjaro ipo wapi? Ipo Kenya, lakini kumbe ipo Tanzania.
Ipo Kenya.
Lakini sasa hivi hata ukitaja mtu mimi nipo Tanzania, anaweza akapata ukakasi wa kusema Tanzania Tanzania.
Mm. Mm.
Ukimtaja mlima Kilimanjaro, first akili yako Tanzania hii yenye mlima.
Sawa sawa. Tanzania, sawa sawa.
Unakuta watalii ndio wanatuongezea pato la taifa.
Mm.
Tuna wanyama wengi, tuna mbuga za wanyama, tuna misitu, tuna kila kitu tumejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Sahihi kabisa. Tena katika moja ya mbuga za wanyama ambazo zina trendi sana duniani ni ile simba kupanda juu ya miti.
Ndio
Ile ni Ngorongoro au Serengeti vile?
ile nahisi kama
Katika hizi mojawapo Ngorongoro ama Serengeti, simba wanapanda juu ya miti.
au Serengeti
Na hiyo ni katika yale maajabu saba ya dunia kipindi kile tuliingia Tanzania katika hichi kinyang'anyiro. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hii ofa ambayo anatubariki wa Tanzania.
ametupatia
Kwa sababu pato la taifa kupitia Wizara ya Utalii inazidi kuongezeka kwa kiasi. Labda tunahisi labda pengine kipi kiongezeke au kipi kifanyike ili kuweza kudumisha zaidi utalii uweze kukua. Unahisi labda nini kiongezeke katika jambo hili?
kitu kikubwa Tupo na vyombo vya habari, tupo na watu ambao wanafikisha ujumbe kwa jamii, ambao kuna wengine wanafikisha ujumbe unafika mbali,
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
ikionekana kama wasanii.
Mm.
Wasikimbilie moja kwa moja kuimba mapenzi mapenzi mapenzi.
Mm.
Sijawahi kuona ni nyimbo za kizamani.
Mm.
Unakuta ataimba ngoro ngoro sijui na nini, anataja sifa zake na nini, lakini sasa hivi watu ni mapenzi mapenzi.
Mm. Mm.
Pia hawa wasanii wanafikisha ujumbe kwa jamii, wasikimbilie zaidi kuongelea mapenzi.
Mm. Kupotosha jamii tu.
Lazima waelimishe katika yale ambayo wanaelimisha, waweke vivutio vyetu, kama twiga, kama unavyomwona twiga, tunaona hata hawa watu wengine wanaweka machapa ya twiga na nini, mradi kuonyesha katika nchi jirani na duniani kwamba sisi tuna vitu kama hivi.
Sawa sawa. Tamaduni zetu sawa sawa. Mm. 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 Mm.
Kwa mimi ushauri wangu na kitu pekee ambacho kinapaswa kufanyika, wale watu maarufu ambao wapo katika nchi yetu watumie sana fursa hiyo ambayo wanayo kufikisha huu ujumbe duniani kwamba sisi tuna vivutio kadha wa kadha wa kadha.
Sahihi kabisa. Mm. Mm. Sahihi sana. Sahihi sana.
Itasaidia sana katika kuwaleta watalii katika nchi yetu.
Mm. Sawa sawa. Naona hiyo itakuwa imepita vizuri kabisa. Taib. Taarifa ya nne inasema takriban watu 13 wameuawa katika shambulizi la kujitoa muhanga kwenye mji mkuu wa Somalia huko Mogadishu. Takriban watu 13 wamepoteza maisha katika shambulio la kujitoa muhanga katika nchi ya Somalia, mji wao mkuu Mogadishu.
Mogadishu.
Haya matukio kama yalipumzika fulani hivi katika nchi ya Somalia, kwa maana sasa hivi yamerudi tena kwa kasi sana.
Ni kweli.
Na tatizo linasababishwa na nini? Tatizo ni utawala, tatizo imani kali za kidini, tatizo ni uchu wa madaraka, tatizo labda ni nini hasa kinachopelekea mpaka vitu kama hivi?
Kwa haraka haraka tumeweza kufuatilia sana katika maelezo mengi ya nchi za jirani ambazo zimekuwa na changamoto hii ya kutoweka kwa amani.
Mm. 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 Mm.
Miongoni kati ya mambo ambayo yanayosababisha ni kama yale ambayo tulizungumza pale awali, watu kutoa siri za nchi, kudukua mambo mbalimbali, na unaweza kukuta viongozi wa nchi hiyo wanaenda sawa, lakini kutokana kiongozi mwenyewe hana hata ile nguvu ya kutawala.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Pia nchi jirani zenye mabavu zinasababisha pia, unakuta kiongozi fulani wa nchi yeye anatawala nchi, lakini pia huyo kiongozi anatawaliwa na nchi nyingine.
Mm. Na nchi nyingine sawa sawa.
Bwana wewe fanya hivi nitakubutua, sijui fanya hivi unijui mimi.
Mm.
Mikataba kama mimi, wanaongeza mikataba mikataba, mwisho wa siku sasa wanakuja katika jamii, labda ardhi hii imechukuliwa na watu fulani.
Mm. Mm.
Mbona hawa wanatuingilia katika makazi yetu, wanachukua ya ardhi, wanafanya hivi wanafanya hivi. Sasa wananchi wanajikuta sasa, sasa sisi tunaonewa, tunauzwa.
Mm. Sawa sahihi kabisa.
Hapana, sisi ngoja tushike bunduki tuingie na sisi tukapambanie nchi yetu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema kuna uongozi mbaya.
Mm.
Inaweza ikawa kuna uongozi mzuri, lakini wao wenyewe wamejitengenezea mazingira ya kutawaliwa ovyo ovyo.
Mm. Mm. Sawa sawa kabisa. Na tukiangalia pia hivi ni kweli kabisa Uislamu unaruhusu mambo kama haya kabisa, watu kuvamia vamia, kuwaua, kujitoa mihanga? Uislamu unaruhusu kweli haya mambo?
Uislamu haujaruhusu hilo, na
Mm. Sasa hawa wanaofanya kwa niaba ya nani?
imekuwa imezoeleka sana katika fikra za watu wengi kwamba Waislamu sijui wa kaida yao mtu kidogo umechinjwa umefanya.
Mm.
Hapana, Uislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alivyoleta Uislamu hakuuleta kwa namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Mm.
Sasa jihadi, tunazungumza jihadi, wakati ule ilikuwa jihadi ya kuipambania dini, kuwatoa watu katika kiza, kuwapeleka watu katika mwanga.
Ewa. Mm.
Sasa hivi mwanga ushaonekana, Bwana Mtume kashatuachia mwanga huu hapa.
Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Sheria yake ni hii, sheria yake ni hii.
Mm.
Kilichobaki sasa hivi ni kupambana na nafsi zetu.
Mm.
Mwenzangu kafanya hivi, Mnasihi. Sijui huyu umefanya nini, tumia njia za busara kurekebisha.
Sahihi kabisa.
Sio viongozi wamefanyaje, wafuateni viongozi.
Tena hapo katika ishu ya kusema kwamba jihadi. Jihadi li neno watu wanalitafsiri vibaya sana.
Ni kweli.
Kwa sababu katika watu wengi wanafikiri kwamba jihadi ndio kama wanavyofanyaga watu ile kujilipua, kujitoa mihanga.
Kujilipua,
Kumbe hapana.
Ndio.
Jihadi kweli ni kujitoa, lakini kujitoa ambapo kupambana kwa ajili ya maslahi ya kitu fulani.
Maslahi. Tayib, tayib, tayib.
Ndio maana ya jihadi. Na jihadi nahisi kama vile kwa kuwa li neno la Kiarabu wanalitumia sana Waislamu, ndio limeonekana kama ni neno fulani hivi la ukatili ukatili.
Kama la ukatili.
Kumbe jihadi, tukumbuke kwamba zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa hai, Waislamu walipambana vita na wasiokuwa Waislamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Sawa, eh? Kwa maana tukisema leo Tanzania kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanajulikana ni kina nani ambao sio Waislamu.
Ndio.
Kwa maana kipindi hiko wasiokuwa Waislamu na wao pia walipigana vita na nani? Na Waislamu.
Ndio.
Kwa maana na wao walikuwa na jina lao la kuinusuru dini yao walilitumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama vile ambavyo sisi Waislamu tulipambana vita kuinusuru dini yetu, tukatoa jina la kusema jihadi. Kwa maana tunajitoa kwa lengo la kuipigania na kuinusuru dini, tukatumia neno jihadi.
Ndio. Ni jihadi. Tayib.
Kwa hiyo hata na hao wenzetu ambao walikuwa sio Waislamu kwa zama zile walipambana na Waislamu kunusuru dini yao, wakatumia neno la kwao.
Ndio.
Sasa imagine neno la kwao walitumia lingekuwa limaarufu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na watu wangeita magaidi?
Moja sasa.
Hapana. Moja, hilo la kwanza. La pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati ndo Waislamu sasa washapambana vita vya mwisho, vita vya mwisho kabisa, Mtume akawaambia Waislamu kwamba raja'na min al-jihad al-akbar ila min al-jihad al-asghar ila al-akbar, tumetoka kupambana vita ndogo, sasa tunaelekea kupambana vita kubwa.
Alaihi wasallam. Ndio. Vita kubwa. Tayib.
Sasa pale maswahaba na Waislamu wakaanza kushangaa, sasa vita kubwa, kuna vita kubwa tena zaidi ya hii Mtume?
Vita kubwa tena, kuna vita kubwa.
Watu wamepoteza viungo vyao, watu wamepoteza maisha, watu wameachwa wajane, wameachwa mayatima.
Ndio.
Leo kuna vita nyingine zaidi ya hii. Sasa wakamuuliza Bwana Mtume, famal akbar ya Rasulullah, sasa ipi ni vita kubwa kuliko hii tutoka kupambana Mwenyezi nani Mtume wa Allah? Akamwambia jihadi iliyokuwa kubwa kuliko hii ni jihadi ya mtu kupambana na nafsi yake.
Yeah.
Kwa maana nafsi inakwambia iba, sasa unatakiwa ndio upambane nayo ikataze, hapana nisiibe.
Tena hapana. Tayib.
Bwana mtoto huyo, bwana mchumba huyo anapita huyo, au unamwachaje bwana? Uikataze nafsi yako, iambie bwana hapana.
Hapana.
Bwana mimi yule mpaka nimfuate kihalali nioe.
Ndio.
Bwana kwa mfano bwana Omar Shehoza anapita pale shemeji yake, mke wa Hamisi bwana, mwangalie jinsi alivyo mke wa Kabuma huyo, unamwachaje bwana? Kwa hiyo unatakiwa wewe kama wewe nafsi yako uizuie.
Nizuie. Tayib.
Kwa maana sasa ndo unakuta kama hivyo bwana, fedha za Waislamu hizi milioni 500 hizi, Waislamu wajengee shule, Waislamu wajengee madarasa, labda Waislamu wajengee visima.
Ndio. Ndio.
Wewe unachukua milioni 500 shule unachukua milioni 50 ndo unaipeka katika mambo mengine hayo ambayo. Kwa hiyo hilo yote ni jihadi. Na leo maasi yote yanayotokea, viongozi wote wanaoyafanya kutokana na nini? Wameshindwa kuzizuia nafsi zao kupambana na, yani jihadi yao ya nafsi, wameshindwa kuipambana kudhibiti matamanio yao ya nafsi.
Jihadi ya nafsi
Kwa hiyo sisi tunawaambia ndugu zetu ambao walikuwa sio Waislamu ni kwamba hakuna neno jihadi katika Uislamu likimaanisha ukatili, hakuna.
hakuna.
Bali jihadi maana yake ni kujitoa, ni kujinusuru.
Tayib. Ndio.
Na Uislamu pia haujaruhusu mtu kuchukua panga kumchinja mwenzio, kuchukua bunduki kwenda kuua. Uislamu haupo hivyo. Hawa wanaoyafanya hayo ni uchu wa madaraka. Ya, ni uchu wa madaraka.
Madaraka.
Kwa hiyo bwana, kwa upande huo bwana, ndugu zetu tunaomba Mwenyezi Mungu bwana wa Kisomali awaepushie na majanga hayo. Bwana, taarifa nyingine ya tano hapa ya mwisho, nayo mimi huku hii kidogo ya kusikitisha bwana. Hii taarifa inasema lori lapata ajali, wananchi wafurika kuchota mafuta. Maelezo ya awali yanasema lori la mafuta mali ya kampuni ya Lake ile limepata ajali na kupinduka eneo la Mbwewe wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, huku baadhi ya wananchi wakifika eneo la tukio na kuanza kuchota mafuta yaliyokuwa yakivuja kwenye tenki la lori hilo.
Mtihani ndugu yangu.
Mtihani sana.
Unapata kuisikia, unaikumbuka ile kauli inasema kachomwa betri bwana.
Kachomwa betri, tayib tayib tayib.
Ndipo ambapo lipotokea. Wewe unaona kabisa lori hili hapa
Limepata ajali.
Limepata ajali.
Tena mafuta.
Tena mafuta yanamiminika. Na kama unavyojua kile ni chombo kinatoa kichombo cha
Sasa cha moto.
Alafu kuna mafuta na maji Ndio yale yale tunasema lazima watu watafanya Watafakari nini wanapaswa kufanya.
yanamwagika. watafakari.
Je, hiki kipo sawa?
Subhanallah.
Hiki ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kashauliza sana, afala yatafakkarun?
Tayib.
Kauliza sana, je, mmetafakari? Anawaambia, anatolea maelezo, anauliza, je, mmetafakari? Kwa sisi wanadamu tunapaswa kuwa tufanyeje? Wenye kutafakari katika baadhi ya mambo. Hii ni hatari kubwa. Kokote pale ambapo unaliona lori limeanguka ama gari tu la kawaida limeanguka, usilikimbilie. Alikuhusu wewe unalikimbilia na nini? Achana nalo, katafute njia nyingine ya kutafutaji wa riziki.
Kama sikosei, nakumbuka miaka ya kama miaka 7-8 hivi iliyopita nyuma, kutoka hapa 2025 kwenda nyuma huko, iliwahi kutokeaga jambo kama hili.
Ndio.
Watu wa lori lilipinduka, wakachota mafuta, wakaenda nayo majumbani huko. Sasa ukatokea bwana mmoja nikachomoe betri hiyo kama tulivyosema, kuchomoa betri kasababisha shoti, moto kalipuka pale. Kwa maana watu waliungua, kwa maana mtu kama alichota ule moto ukaonafata mule mpaka vijumbani mpaka sehemu zinginezo, watu walikuwa walitokea maafa makubwa sana. Lakini tunashangaa leo tena yamejirudia tena hayo hayo. Na jeshi la polisi linajitahidi sana kuwadhibiti raia kwamba panapotokea ajali, kama watakimbilia basi wakimbilie kutoa msaada. Na kama watashindwa basi wasubiri mpaka pale ambapo askari atakapofika eneo la tukio. Sasa tumeona leo hapa wanachomoa, wanakwenda kuchota mafuta. Haya, imagine wanapita mtu na sigara sasa hapo. Hivi inakuwaje?
Ni hatari sana. Unajua shehe wangu Kabuma, Mwenyezi Mungu yeye ameshaahidi. Na Mwenyezi Mungu yeye kashaandika. Kila mja nitampa riziki kwa wakati wake.
Sahihi kabisa.
Ehe, na haitokufa nafsi mpaka afanyeje? Apate ile riziki yake ambayo ameandikiwa. Kuna mwanafalsafa mmoja, kuna kauli yake moja tamu, anasema ukimwona mwenzio anatoka katika chumba cha mtihani mapema, wewe usistuke. Yule kafanya kwa wakati wake, ama katoka kwa wakati wake. Wewe tuliza kichwa chako, tulia, fanya na wewe kwa wakati wako, ukimaliza na wewe toka. Sasa unafanya mtihani mwenzio, bwana, mbona mtihani kumbe mimi naona mgumu, mwenzangu kumbe rahisi. Ashakutoa kwenye nini? Kwenye reli. Kwa hiyo subra.
Sawa kabisa.
Ndio maana subra imekuja kwa majina mengi, subra minarrahmani, subra sumi nini nini, imekuja kwa namna nyingi za tukuwa tuwe wenye kusubiri kwa kila jambo. Allah mwenyewe atakupa riziki kwa wakati wako. Hacha pupa.
Kwa sababu hii ni hatari sana.
Hii ni hatari shehe.
Hii ni hatari sana kwa sababu haya ni mafuta ambayo kwanza haruhusiwi kukaa ndani katika nyumba za raia. Haya ni mafuta ni hatari sana, haruhusiwi, na kama atakaa ndani basi akae nafasi ambayo ni ya mbali kidogo.
Ndio, tayeb.
Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi kama matusikia, hii sio tu katika mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Kibaha, bali tunawakusudia wananchi wa Tanzania nzima kwamba linapotokea ajali yoyote yenye kuhusiana na swala zima la kupinduka kwa lori la mafuta, basi tuchukue hatua za tahadhari kuto kuisogelea. Lakini pia la mwisho,
Je, wewe ni mfanyabiashara na unatamani kuongeza viwango vya mauzo katika biashara yako? Usijali. Karibu Fadhakkir TV, tukutangazie na tukukuzie biashara yako. Sisi ni wataalamu wa matangazo ya sauti na video. Pia tuna maelfu ya wafuasi katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hivyo tegemea wateja wengi ukifanya matangazo pamoja nasi. Je, ungependa kufanya matangazo na sisi? Karibu tukutangazie biashara yako. Tuna bonge la ofa. Gharama zetu ni nafuu na salama kwa watu wote. Tupigie simu namba 0718820808. Nyote mnakaribishwa.
Taib. Kwa hiyo hii kidogo inakuwa si kitu ambacho ni kizuri, lakini pia kitendo cha gari kupata ajali, watu kuchota mafuta, hii ni dhulma, kwa sababu Ule ni mzigo wa mtu mwenyewe kashaulipia, na ile ni biashara, mtu kafanya biashara, anatoa mafuta sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
ndio,
Amepata ajali mzigo wake njiani, wewe unaochukua mzigo wake unaondoka nao. Huoni kama unamfanyia dhuluma mwenzako?
Mtihani huo.
Hii ni dhuluma katika miongoni mwa dhuluma ambazo ndiyo yule mfanyabiashara na pesa na nini, wewe hauna pesa, lakini umemdhulumu haki yake hapa. Tayari ushamtia hasara na yeye ana familia vile vile.
Ni kweli dhulma, wanakuambia dhulma ni kiza siku ya Kiyama.
Sawa sawa.
Pale ambapo itapimwa mizani. Mzani wa mwenzako umepungukiwa, alafu akicheki ana haki yake.
Sawa sawa.
Atakwambia Bwana, ya Allah, mimi huyo mtu namdai.
Ndio.
Alafu wewe ndio ulikopo ni kipunje kimoja kimekubeba wewe, mzani wako ukae sawa uende peponi.
Cha uende peponi.
Allah anasema huyu ana haki ya kulipwa. Basi analipwa huyo bwana, wewe unarudi chini, unaingia motoni.
Kwa haki yake ya kuchukulia mafuta yake anakwenda kukushtaki kwa Mwenyezi Mungu.
Kila jambo, ndio maana tuna malaika wawili, kila jambo linaandikwa. Nilifanya hiki, nilimuibia hiki, nilifanya hiki, kila kitu kimeandikwa. Kwa hiyo lazima wawe na uchaji Mungu, waogope sana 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 sana.
Na hii sio tu kwenye lori la mafuta kupinduka. Hii pia imetokea hata ajali za mabasi zikitokea, unakuta watu baada ya kwenda kuwasaidia ndugu zao wanakwenda kuwapora, wanachukua simu, wanachukua pesa, wanachukua mabegi yao, wanatoka, wanaondoka. Hii na hakuna dhambi mbaya kama kumfanyia kitu kibaya msafiri. Msafiri ana nafasi kubwa sana katika dini ya Uislamu.
Sana sana kweli
Wewe hebu fikiria, Mwenyezi Mungu ametoa udhuru msafiri asifunge akiwa anasafiri. Hivi mtu mdogo huyu msafiri, yaani asifunge, lakini kama atafunga ni kheri kwake.
bwana, mkubwa.
Lakini Mwenyezi Mungu amempa udhuru kwamba msafiri haruhusiwi kufunga, lakini akitaka kufunga afunge. Leo wewe msafiri unaenda
Pia huyo huyo msafiri amepewa nafasi ya kuwa na swala yake, swala safari,
swala ya msafiri maalum, kumpa nafasi.
kumpa nafasi, lakini huyo msafiri unaenda kunamwangamiza.
Unamwanga tena mwingine akishajiona huyu kidogo anajiwezaweza, anammalizia, anampola vitu vyake, anatoka anaondoka. Huu si binadamu na huu si.
Dunia imeisha, ulimwengu.
Nakumbuka kuna mwaka mmoja kulikuwa na mwanadada alikuwa ananiambia yeye anafurahia kilichotokea kwamba kuna mwaka fulani nilivyokuwa binti binti huko sijui kuna lori la soda lilipinduka. Kama sikosei kampuni sijui ya Coca sijui ya Pepsi ile ilipinduka, makreti kwa makreti akawa yamezagaa yameanguka. Anakwambia yeye na watu wengine pale mtaani wakaanza kukimbilia kuchukua zile kreti. Anakwambia wao wachukua si kreti karibia 4 sijui 6. Alafu anakwambia imagine siku ilikuwa mwezi wa 12 tuna shughuli ya Krismasi sikukuu. Hebu vuta picha ilikuwaje hiyo Krismasi yetu?
Na yeye anafurahia.
Anafurahia kwa tukio ambalo lilotokea.
Ndo ile hadithi inasema man adhnaba wa huwa yadhahaku dakhala nara wa huwa yabqi.
Wa huwa yabki.
Anafanya madhambi anasherehekea, yes yes yes.
Ataingia motoni siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama analia kwa yale subhanallah.
Tiani sana. Kwa hiyo atuepushe sana.
Mwenyezi Mungu atuepushe na
Tunawaomba wananchi sana tena sana, inapotokea tatizo la kupata ajali, tunaomba sana muwasaidie wale wapata ajali, kwa sababu ndo uzalendo wetu, ni uzalendo wa Kitanzania, lakini pia mafundisho hata ya dini pande zote, dini za Uislamu na wasiokuwa Waislamu wanafundisha haya mambo katika kusaidiana kiubinadamu. Na pia tunawaomba vile vile wakazi wa mkoa wa Pwani kwa kitendo chokifanya si cha kiungwana, kwa usalama wao na kwa usalama wao warudishe tu hayo mafuta ili mambo mengine yaendelee. Lakini pia tunawapa pole kampuni ya Lake kwa kupata ajali lori lao. Tuseme kwamba hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawatahini, wavute subira kwenye kipindi hiki kigumu, inshallah mambo yatakwenda vizuri kabisa. Naam, bwana, mimi nafikiri mpaka kufikia hapo tena tano zetu za mtandao zinatufikisha hapa. Labda kama kuna la ziada shekhe wangu lolote la kumalizia hapo.
mashallah. La ziada mimi tuna wahasa Waislamu na Watanzania kwa ujumla, hasa hasa Kipindi hiki kinachokuja ni kipindi cha watu kupiga kura.
Sawa sawa. Ndio. Ndio kabisa.
Wajitahidi kwa kila yule ambaye mwenye kufikisha vigezo umri wa miaka 18 anapaswa aende akapiga kura. Pia jambo la mwisho ni kuchunga amani ya Tanzania. Mababu zetu waliotangulia wametuachia amani. Hakika amani ni tunu wametuachia, basi sisi tunapaswa kuilinda.
Sasa.
Kama tumeona kuna baadhi ya nchi jirani wanaanza kutupa madongo kwetu huku, sijui mama kafanya hivi kafanya hivi. Sisi hawajui raha tunazopata katika nchi ya Tanzania.
Kabisa, kabisa.
Wao kama huko wanapata mitihani sio na nini, hawana raha, hawana amani, ni wao. Watu wache na mama yetu.
Rais anapigwa na kiatu.
Rais, Ni kweli. Sisi tupo na amani. Ushasikia kuna vurugu? Tuna vurugu yoyote. Kwa hiyo amani tunapaswa kuichunga sana sana. Mimi nawashukuru watazamaji wa Fadhakkir TV ambao wanatutazama hivi sasa, waweze kuendelea kutufuatilia ndani ya mitandao yetu ya kijamii.
Hapo shehe, katika swala la amani hapo, juzi juzi hapa huyu waziri Dr. Bashungwa ahimiza amani alivyoenda katika mkutano wa East Africa Community, yani nchi za Umoja wa Afrika Mashariki uliofanyika kule katika nchi ya Uganda kama sikosei. Katika hotuba yake aliyoitoa alihimiza sana amani.
Amani ndio kila kitu.
Tukumbuke ya kwamba katika East Africa na nchi 6 badala ya 5, na DRC naye yumo, Kongo yupo. Na tukiangalia nchi ya Kongo ndio inaongoza kuna machafuko katika nchi yao. Kwa hiyo natumaini pia pale nchi ya Kongo ilikuwepo, kwa hiyo wakawa anahimiza sana amani. Dr. Bashungwa huyu waziri alikuwa anaelezea amani, watu wailinde amani na nini. Na ni kweli ukiwa na uhuru katika nchi yako unaweza kufanya lolote lile. Tunakaa mimi na wewe hapa kwa sababu ni amani.
Sasa
Leo mtoto anakwenda shuleni kwa sababu ni amani.
Amani.
Ukiwa na amani unaweza kufanya lolote la kuwa zuri la nchi yako. Naam, mtazamaji wa Fadhakkir TV, tano za mtandao hizo, tulikuwa hapa studioni kwa kuchambua matukio yaliyotokea katika kila siku ziendazo kwa Mungu. Nilikuwa nazo mimi hapa Bwana Hamisi Saidi Kabuma pamoja na ndugu yangu hapa Omari Shehoza, tukiwa studioni hapa kwa kuchambulia na kusherehesha kwa uzuri kabisa matukio haya ya kila siku. Mpaka kufikia hapo tuna la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma. Tukutane katika wiki nyingine ya tano za mtandao kama siku ya leo. Shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inunue pepo yako kwa mali alizokujalia Allah. Changia sasa Fadhakkir TV kwa ajili ya dini yako. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa namba 0755848508, Tigo Pesa namba 0718820808, Airtel Money namba 0698313968. Kumbuka, jina ni Fadhakkir TV. Hakika ukumbusho unawafaa wenye kuamini. Mungu akubariki sana.